Usimwonee choyo ambaye unamuona anaishi maisha ya kifahari, ana matumizi ya kutosha, anatatua shida zake pale anapohitaji, anachagua aina ya chakula anachokitaka, tofauti na wewe mwenzangu na mimi uliyekipata cha leo, huna uhakika kesho yako itakuwaje. Haya yote yanakuwa na wepesi zaidi pale utakapokuwa ni mtu mwenye kuridhika. Baadhi yetu huwa tunajaribu kufosi maisha ili tulingane na watu kwa hali zao, wakati tukiwa tunajijua kwamba sisi ni tofauti kubwa na wao. Mara nyingi binadamu anatamani kile ambacho yeye nafsi yake inamwambia inakipenda. Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayetujua zaidi, hutukadiria yale tunayostahiki tu, tofauti na tunavyodhania. Usimuone anayeishi katika jumba la ghorofa ukadhania ana amani na furaha, lakini pengine nyumba inamwakia moto, hakukaliki wala hakulaliki, tofauti na wewe na mimi umeshiba wali na dagaa la kauzu. Huko ndiyo kuridhika. Usijaribu kuigiza maisha eti tu kwa kuwafurahisha watu wakuone kwamba wewe ni sawa na wao, lakini ilhali moyoni mwako unajijua kwamba kuna tofauti kubwa baina yako na wao. Jifunze kuridhika.